Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ame posti hii DM ya shabiki ambaye anasema kwamba kila ambacho amekiandika Wolper na kuonesha kwamba mume wake ndo chanzo cha ndoa yao kuvunjika kwa sababu ya kusariti na vitu kama hivyo. Shabiki mmoja bwana amemtumia hapo ujumbe Juma Lokole na kumwambia kwamba we Juma Lokole, huyo dada yako ni muongo, hapo anataka mumewe aonekane ni muhuni, alikuwa na chiti ndani ya ndoa. Muulize South Africa juzi alikuwa na nani? Alikuwa na bwana. Wasanii wote wa Jua Kali wanajua Wolper ndugu yako ni muhuni sana, aseme ukweli, South Africa alikuwa na nani? So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba ila manzi za kaskazini aisee. Amerudia comment by the way, hii nimeshaisoma. Kwa sababu kwamba katika amri za Mungu mojawapo ni usimshuhudie jirani yako uongo. Unaposema swala la mtu, make sure una evidence za kutosha. Mtu wa kusema kuhusu ndoa yao ni wao wawili tu, unless ulikuwa ndani ya ndoa yao kama mtu wa tatu, otherwise shut up. Yakasema pia kwamba ndoa zenyewe kama ni za hivyo, niacheni tu nizeeke nyumbani kwa wazazi wangu. Huyu akaja akasema kwamba watu wanatengana na wana watoto. Anasema kwamba watu wanatengana na wana watoto. Anasema wewe unafurahia, wewe ni chizi kabisa. Kumekucha, ila siri ya ndoa bwana wanaijua wanandoa wenyewe. Hata kama ilionekana huko, huwezi jua, labda alikuwa anarudisha mashambulizi baada ya kuchoka kuchitiwa. Kwa sababu kwamba ila maelezo ya Wolper mbona yanaonyesha kabisa kwamba walishaachana muda mrefu tu, sema hawakuwa wametengana rasmi. Kwa sababu kwamba ushaambiwa waliachana muda mrefu, ulitaka akae single muda wote huo, inahusu mambo sio wabongo sio waelewa. Kwa sababu kwamba nakumbuka interview za nyuma Wolper aliwahi kusema kwamba hata mume wake akimfumania atamshika mkono, ataenda wote nyumbani. Pia akasema kwamba kwa kweli mume wanga anasema ajaye nenda kachiti urudi tuendelee. Kwamba kwa kweli mume wangu ajaye nenda ukachiti urudi tuendelee tulipoishia, siwezi kuachika kudadareki. Kwa sababu kwamba msijali, kila mtu aliyefunga ndoa ata Akasema kwamba kwani ameandika kisa kuachana. Anasema kwamba kwa hiyo mtu asiende South Africa kisa wewe mwenye komwe kama Christmas ya mwaka jana. Huyu akaja akasema pia kwamba patamu hapo pameanza kuchangamka. Huyu akasema pia kwamba sasa kama ni juzi si watakuwa walishaachana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo video ya pili inatumika kama mdhamini wa habari. Akasema kwamba sipendi kuingilia ndoa za watu, ila naombeni mbele za Mungu mwacheni Wolper please. Anasema sisemi mumewe ni mbaya, ila naombeni swala la kuchiti Wolper mnamuonea tafadhali. Kwa sababu kwamba hata kama haina shida, mwanamke anachiti for benefit. Anasema mwanaume anachiti kwa tamaa. Sasa tatizo liko wapi? Kwa sababu kwamba sijaolewa, ila nimetetemeka sana kuhusu hii ndoa. Yaani nimevibrate bla. Anasema kwamba mnajua sasa hivi Insta mtu kwamba mnajua sasa hivi mtu Insta mtu mkweli pekee amebakia kuwa Juma Lokole tu. Mange Kimambi hayupo siku hizi. Angetupa movie nzima kabla ya leo na kabla ya mashamsham kesho. So all in all, kesho on top nipo na nyie, na please Idris Kitaa Hadija Mzee, msisahau kumuuliza Juma Lokole, je, siku ya birthday ya dada Wolper alivyoandika thank you my love alikuwa anamwambia nani? Anasema kwamba like ile birthday surprise nani alimandalia Wolper? Richi au sio Richi? Nasubiria jibu la hili swali kesho, nipo na nyie. Kwa sababu kwamba wazazi wanapotengana na wamezaa watoto wenye akili timamu, sio rahisi sana kutaka kushangilia. Anasema kwamba watoto wengi wameshindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu ya wazazi kuachana. Kwa sababu kwamba sasa kwa nini unaficha jina la huyo mtu aliyeandika hivyo? Yeye si anajua vya familia za watu, kwa hivyo weka jina lake pia, shobo za familia za watu. Huyu akasema pia kwamba huyo kama sio Richi kaja na Fikero, basi ni Juma Lokole kajichatisha. Kwa sababu kwamba kitu nilichogundua, wanaokomenti wengi hawajui kuhusu ndoa, ni wanabishana tu.
Huyu akaja akasema unapoamua kuolewa tena na kijana mdogo na unajua kabisa na unajua na anajua kutafuta pesa na ni mwanaume kamili. Anasema kwamba usitegemee awe wako peke yako, maana hajamaliza ila mwanamke alishamaliza baada ya fujo zote kuzimaliza. Anasema kwamba dunia hii ukimkuta mume wa peke yako da tena awe anajua kushika hela, gentleman, sio kweli. Kwa sababu kwamba lakini na yeye alimwacha, lakini na yeye amwache Rich na yeye amalize. Kuna raha ya kumaliza bwana. Anasema kwamba kuruka stage ni mbaya sana. Anasema kwamba unafanya ndio ile unafanya kwenye umri sio wako. Anasema kwamba watu wanaanza kukushangaa. Huyu akaja akasema pia kwamba ipo siku ataokoka kama Agrey. Huyu akaja akasema kwamba kwani akasema kuwa amecheat. Anasema si nikatoa tu tangazo la kuachana jamani. Kwa sababu kwamba kaka mbona anavaa pete ya ndoa. Kwa sababu kwamba Barokore una mchafua Jackie bwana, wanaume wapuuzi sana mpaka ifike hatua mwanamke amchiti juu akachoka. Kwa sababu kwamba anauliza tu kuhusu lile jumba la dhahabu itakuwaje? Anasema kwamba watagawana vyumba ama yakasa kwamba ni la watoto lile. Kwa sababu kwamba ila manzi za kaskazini aisee, anasema nimeona pahali anatetewa lakini sio kweli, maana hata anayemtetea siamini kama ana uwenyeji na manzi za kaskazini. Naweza cheka hadi nikalia, labda kama siku hizi amekuwa msukuma wa Nyatwali. Huyu akaja pia kwamba aliamua aendelee na maisha yake baada ya kuona wanaume hawaeleweki. Mbona manzi za kaskazini tuko good sana, ni kuvumilia ujinga tu ndo hatupendi. Kwa sababu kwamba nani alikwambia kuwa ujinga unapatikana ndoani peke yake na sio hata nje ya ndoa? Maidia iko hivi, hakuna aliye kamili hapa chini ya jua, bali ili uingie ndoani jua kabisa kwamba kilichobadilika ni kwamba kwa sasa upo ndoani, utakuwa mama wa familia yako na mumewe ni kwamba utakuwa mama wa familia yako na mumeo, ila machafuko na mitihani ya kidunia iko pale pale.